Ah, I say, oi oi, safi sana.
Mwanangu za siku kama kawaida, za siku nyingi mwanangu.
Safi sana. Ah, ni nzuri, habari za huku?
Huku mwanangu edi.
Ah, kumbe mjini kuzuri. Unazidi kupendeza tu yani. Ah, eh.
Mwanangu, umeingia lini?
I say ndo nafika sasa hivi.
Eti
Eh, ndo nafika sasa hivi.
mwanangu, karibu.
Bana, nilitafuta namba yako sana, lakini kwa mzee Kikoti akawa amenipa.
Ndio.
Unajua Kikoti alikuja huku mjini kipindi kile.
Alikuwa huku?
Alikuwa huku.
Hakunitafuta.
Ah, alipokuja kule kijijini mimi ndo akawa amenipa namba yako.
Ndio.
Umeona sasa mimi sijui alizipata wapi namba zako.
Kwa kweli siwezi elewa. Hakunitafuta.
Aliniambia bana, Mtunza sasa hivi ana maisha, ameshajipata, ana nyumba amejenga. Aise, nikasema mimi lazima nifike mjini.
Sema Kikoti. Kikoti wewe acha tu. Niambie lakini.
Ah, safi sana.
Ndio. Kwa hiyo ndo unaingia saizi.
Eh, ndo naingia, yani huu mguu ndo nafika sasa hivi mjini.
Mwanangu karibu.
Ah, asante sana.
Mchongo gani sasa huku?
Ah, I say mimi bana, wanasemaga mtembea bure sio sawa na mkaa bure.
Ndio.
Mimi kilichonitoa kule kijijini, I say nimesikia huku mjini kuna mafursa mengi, michongo kuja kupambana hapa na hapa. Najua wewe ni mwenyeji na umefika huku zamani, kwa lazima kuna njia unazijua, afu na mimi nataka nipite njia zile zile.
Ndio. Sema sasa dingi, umejipangaje lakini ulivyokuja huku?
Eh.
Na chochote angalau ulichoshika?
Ah, yani huwezi amini, mimi hapa nilikuwa na hela ya nauli tu. Yaani niliamini kabisa kwamba mimi nikifika kwa ndugu yangu Mtunza, mimi ni mwanangu, hawezi akanitupa. Kwa hiyo ndo maana bana mimi nimekuja na hapa nguo ngapi ngapi za kubadilisha, nitakapokuwa huku nitajua ise maisha yanaendaje.
Sema unafeli. Kikoti amekuongopea.
Eh,
Yaani mwanangu huku mimi na familia na watoto hawa watano na mke mmoja.
watano. Ndio.
Sasa mwanangu mimi nakuweka wapi?
Ah, lakini sawa, lakini ukiangalia hapa ni mjini, alafu wewe umefika zamani, lazima utakuwa tu na mazingira unayajua.
Ni sawa sikukatalii, lakini watu hawaji hivyo. Huku unakuja kwa connection, hauji kwa nauli tu. Utoke huko kijijini kwenu alafu unakuja mjini bila kitu chochote, bila mchongo, bila hela. Hamna unachokuwa unakifanya. Mimi mwanangu na mambo mengi saizi. Hali ni ngumu kama unavyoiona. Alafu utoke huko kweli mwanangu hata bila mawasiliano. Kiukweli umefeli. Yaani umefeli pakubwa.
Sasa ndugu yangu bwana Mtunza, ukisema kwamba hapa mjini watu wanaishi kwa maelekezo, mimi nikikuangalia wewe tu kwanza, yani hapo una maelekezo tayari, yani kimuonekano tu tayari najua wewe ni wakishua, hapa zipo.
Kaka, hizi ni kodi tu. Watu hawaishi hivyo. Niamini ninavyokuambia, huku mjini watu hawaishi hivyo. Wanaficha tu mambo yao. Changamoto ni nyingi, changamoto ni kede kede kaka. Watu wanatoka kule na simu na maelekezo. Kaka pakoje, mtu anakuweka wazi. Lakini kupitia mtu, alafu mtu anakuambia uongo kaka. Umefeli, watoto watano, mke na kuweka wapi? Unga unga mwana mimi unavyoniona.
Sikiliza bwana Mtunza, lakini hii si nyumba yako hii. Nyumba kama hii aisee, ndugu yangu, maana usinitupe mkono. Hata kachumba kamoja, alafu mimi niko tayari kulala hata popote, yani hata kama ni bandani, mimi tu nitalala humo humo, kikubwa tu maisha yaende.
Yaani kaka, ungenielewa nachokuambia, tusingefikia huku. Mimi nakwambia, tusingefikia huku. Mjini hawaji hivyo. Mjini kuna mambo mengi. Tunaishi kwa kodi. Yaani wewe ungeniwasiliana na mimi kwanza ningekuelekeza. Hebu niambie, unatoka na nauli tu kweli unakuja na kimfuko hiki? Mjini hawaji hivyo ndugu yangu. Yaani tunapiga simu, tunapeana maelekezo kwa muhusika.
Lakini kaka, kumsaidia mtu ni wema, hata Mwenyezi Mungu anaona. Sawa, mimi kule kijijini nimetoka Mwanza mpaka nimefika hapa Dar es Salaam, nimetumia karibu shilingi 100,000 imekata. Nimeuza mbuzi zangu kule nyumbani mpaka nimefika hapa aisee. Hebu naomba unishike mkono, naomba unisaidie.
Unajua nini ndugu yangu? Mimi sikukatalii na wala sikubanii kabisa. Yaani nielewe hilo. Ila najaribu kukuelekeza. Unatoka kijijini unakuja mjini, unatakiwa uwe na maelekezo ya kutosha. Watu hawafanyi hivyo. Usisikilize kupitia mtu. Watoto watano, mke na kuweka wapi? Achilia mbali hao wake zetu tunawajua kaka. Unaweza ukamuingiza akatengeneza stori nyingine. Naweza nikakukaribisha akaweka mambo mengine kabisa. Mimi na wewe tutagombana kaka. Tunawekeana maelekezo kwanza, simu kwanza, alafu mimi najiseti najipanga. Mjini hawaji kwa unavyokuja wewe. Umekosea pakubwa. Kaka, kuna vitu vingine vinafanywa havitakiwi kufanywa na watu wazima. Hebu angalia sasa. Ashumu inatokea kwamba hivi mimi sina mazingira, labda uliongopewa naamua kuondoka. Unarudije mjini, kijijini kwako?
Lakini mimi ni ndugu yako, sawa?
Sikukatalii, lakini sasa wewe unamsikiliza mtu kaka.
Hata kama
Usipende kusikiliza watu. Wewe ni ndugu yangu, ndio tumewasiliana.
sawa, sija kutafuta, lakini mimi nilipewa namba yako, ilikuwa busy. Na hata kufika hapa Kikoti ndo aliniambia unakaa huu mtaa.
Mungu sio Asmani. Mimi nilikuwa napita pita hapa, nilikuwa sijui kama unakaa kwenye hii nyumba. Nimekuona hapa. Kwa ndugu yangu bana, naomba tu nishike mkono. Mimi nisaidie. Yaani siwezi nikarudi popote, tofauti nitaumbuka, nitazalilika. Huko mimi sio mwenyeji.
Wakati mwingine mdogo wangu, jaribu kunielewa. Sikukatalii wala sikukatai, lakini nakuelekeza na kukufundisha. Usipende kusikiliza watu. Kwa mfano tusingeonana hapa, labda amekuongopea, si unaingia kwenye mateso.
Sawa, na ndio maana nikasemaje, Mungu sio Asmani na pia Mungu hamtupi mja wake. Mimi kila sentensi zangu lazima nimtangulize Mungu, na hata nilivyotoka kule kijijini nilimtanguliza Mungu, na ndio maana kanionyesha we mtunza huko hapa, nimekupata ndugu yangu, hebu nishike mkono aisi. Angalia, hata kazi yoyote mimi niko tayari, hata kama ni kuchimba sijui mitaro, si kusafisha nini, mimi niko tayari. Yaani mimi siangalii, mimi niko tayari kupambana.
Sasa mimi nikusaidie kitu, ninakuhifadhi.
Eh,
Kuna kazi nitakupatia ambayo itakuingizia angalau upate nauli urudi nyumbani.
Safi sana.
Nielewe,
Blaza. Blaza, hebu angalia, sawa. Mimi nyumbani kwetu ni kule Bitoto, sawa. Sasa nitakaporudi huko Bitoto kazi hamna, mimi nitafanya shughuli gani? Alafu na kulima mimi siwezi, yaani nimelima sana, hamna hata faida.
maisha ya mjini ninayajua mimi. Ni heri huko ulikotoka kuliko hapa. Siri tunaijua sisi. Wanakuambia kwamba the more you act in practice the less you bleed in battle. Unajua maana yake?
Blaza, mimi nayajulia hayo yote wapi?
Tukikaa pamoja nitakuelekeza, nitakupambania, nitakupa sehemu ufanye kitu cha kufanya ambacho kitakupatia wewe nauli, afu utarudi nyumbani.
Ah, blaza, yaani mimi hapo kwenye kitu ka kufanya, mimi nakushukuru sana.
Msaada wangu ni huo.
Ila sasa blaza, mimi kurudi kule nyumbani Bitoto siwezi. Eh? Bitoto siwezi kurudi, mimi bora nikae hapa hapa tu tupambane.
Mimi nakwambiaje, msaada wangu ni huo. Nielewe, nitakupa kitu cha kufanya, utapata nauli, utarudi nyumbani. Karibu ndani.